Ukizungumzia habari na taarifa za masuperstar mbalimbali hapa nchini kwetu zimekuwa zikivujishwa na mwanadada Mbeya Mange Kimambi ambaye ni Mtanzania, lakini kwa sasa hivi maisha yake yote anaendesha huko nchini USA ama vijana wa kisasa wanakuambia maandishi matatu ama United States of America. Sasa ukiangalia katika mfululizo wa mambo mbalimbali ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyasema na kuyazungumza, basi huaga anapenda sana kumtaja na kumchana sana Diamond Platnumz Simba kwenye sekta mbalimbali. Hapa anazungumza sekta za kifamilia, za utajiri, pesa, mali pamoja na maisha ya kimapenzi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyapitia. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuongea mambo ambayo ni mazito kidogo, ambayo ukiyafikiria kwa upande mmoja ama upande mwingine inakuwa ni kama unaweza ukafikiri ni chuki ama fitna ambazo Mange Kimambi anaamua kuzileta. Sasa Mange amedai kwamba Diamond Platnumz utajiri wake una mashaka sio kawaida, huenda kukaa kuna masuala mazima ya Freemasons pamoja na vitu vingine kama hivyo. Hii sio mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kuzushiwa kuwa ni mtu mwenye masuala mazima ya ushirikina na Freemason, lakini ilienda baadaye uvumi ulikata. Sasa hivi Mange anaamua tena kama kufichua ama kuanzisha tena ili sakata la kumuona kama Diamond Platnumz ana mambo ya kishirikina, kitu ambacho ukifikiria kwa makini wewe binafsi unaweza ukaona ama ukaelewa kwamba ni vipi ama ni kwa namna ipi ambapo Diamond Platnumz anahusishwa na masuala mazima ya ushirikina, kitu ambacho mimi binafsi simuungi mkono kwa sababu unaona jitihada ambazo Diamond Platnumz anazifanya hasa katika muziki wake, lakini pia hata kujipambania kwenye maisha yake kama vile ambavyo tunaona sisi mashabiki. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma na wanafanya jitihada kubwa, lakini kwa hiki cha mambo Mange amekisema, mimi sikiafiki, sijui kwa upande wako. Usisahau kusubscribe.